Akambariki Nuhu na wanaye. Kuna agano ile ya kubarikiwa. Akamwambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni moja ya agano ambalo Mungu aliingia pamoja na nani? Ya kwamba zaeni mkaongezeke mkaijaze. Sasa ukiwa una shida ya mtoto, ukiwa una shida ya uzao, ukiwa una shida biashara yako haizai, mkumbushe Bwana ili agano. Mungu uliingia agano na Nuhu ya kwamba tutazaa na kuongezeka. Kwa nini mimi sipati mtoto? Kwa nini mimi biashara yangu haileti matunda? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja unielewe. Katika hii dunia hauwezi kufanikiwa kama haumkumbushi Mungu yale maagano ambayo ameingia na watumishi wake. Mungu hatembei kwa upako, anatembea kwa maagano. Na ndio maana katika mahala ambapo Mungu anamheshimu mtumishi wa Mungu ni kwenye agano. Haleluya. Naambia Mungu umesema ya kwamba tutazaa. Kumbuka agano ulioingia na Musa na Nuhu, nikazae. Nimesema hivi, msalaba, nguvu ya msalaba ni kututoa kuwa katika koo za kifamilia zetu, koo tulikotoka, kuwa koo ya Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe ukiokoka ukampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake akakutoa kwenye ukoo wa nani? Ukoo wa nani? Ukoo wa kwenu. Ukoo wa kwenu unaitwaje? Ukoo wa Mwanapunda, si ukoo wa bwana nani? Huo. Maana yake umetoka kwenye ukoo umeingia kwenye ukoo wa nani? Wa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema mimi ni taifa la Israeli. Mimi ni taifa la Israeli. Nitabarikiwa kama taifa la Israeli. Nitainuka kama taifa la Israeli. Nitafanikiwa kama taifa la Israeli. Nitabarikiwa na kaka na kila agano ambalo taifa la Israeli linaingia kwako. Nami kuanzia leo ninaingia katika jina la Yesu. Ninaingia katika jina la Yesu. Na kila agano ambalo taifa liliingia, nami naingia katika jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ipo nguvu ya kuingia kwenye agano. Yaani wewe ukiwa kwenye agano ukaingia, utashangaa maisha yako yanabadilika. Utashangaa unainuka. Utashangaa unafanikiwa kwa sababu tayari umeingia kwenye agano. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, mtu anajitambulisha, nimeokoka, nampenda Yesu, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, alafu uchumi wako unalinganisha, una shida mama. Ndio maana naambia ipo nguvu ya kuomba huku unasoma neno. Unamkumbusha Mungu ahadi ambazo zipo kwenye Biblia. Unamkumbusha Mungu ahadi ambazo zipo kwenye nini? Naambia Mungu, hebu kumbuka ahadi zako. Naambia Mungu, kumbuka ahadi zako uliyomwahidi baba yako Ibrahim. Nashangaa Mungu anakumbuka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nashangaa Mungu anakumbuka, anakubariki kwenye maisha yako, anainua uchumi wako. Uchumi wetu unainuka kama tukifuata agano hili, agano la kwenye Biblia tukafuata. Haleluya. Ibembekeze ukiokoka sio, ndio maana Biblia inasema ya kwamba sio wana wa Israeli, sio watu walioko Israeli, ya kwamba ili ya maagano wanapata kwa kuzaliwa. Hapana, ni kuzaliwa kwa imani. Kwa hata wewe uliokoka umefanyika kuwa taifa la nani? Sasa ngoja uelewe, nataka uelewe hivi. Unajua kwa nini Yesu alizaliwa kwa Daudi? Sisi wote tuliozaliwa kwa imani kupitia Yesu Kristo tunafanyika kwa wana nani? Ukiangalia Yesu, Daudi ametoka kwenye ukoo wa nani? Daudi ametoka kwenye ukoo wa nani? Hao hamjui watumishi. Eh? Daudi alitoka kwenye ukoo wa nani? Yusufu. Daudi alitoka kwenye ukoo wa nani? Daudi alitoka kwenye ukoo wa Ibrahim. Yesu akazaliwa kwa ukoo wa nani? Ukizaliwa unafanyika kuwa mwana wa nani? Kwa maana yake sisi tukimwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunafanyika kuwa wana wa nani? Hivi mnaelewa? Kwa msalaba kazi yake ni Kutunganisha, damu imwagika ili kutunganisha, kuokoa nani? Hebu mgeukie jirani yako, mwambie kwa nini unateseka. Na wakati zile baraka za Ibrahim umekufanyaje? Umepatiwa. Mkumbushe Mungu kwenye maombi, Baba kumbuka. Nitashangaa mlokole anasumbuka, Baba sina mtoto. Kumbusha hizi ahadi, ili agano ukikaa nao ukaomba, mwambie Mungu, ulisema tuzae tukaongezeke, ulisema na mimi nimeokoka, kwa nini sizae? Anakupa mtoto. Jamani, unaelewa? Unafanya biashara unashangaa kuna laana, utamwambia Mungu ya kwamba Bwana unisaidie, laana hizi zinatokea kwenye maisha yangu, ukanisaidie. Ulisema ya kwamba utabariki wazao wote wa nani? Na mimi unibariki katika jina la Yesu. Hivi jamani, mnanielewa? Msalaba uko kutunganisha tuwe wana wa nani? Maagano yote ambayo Ibrahimu aliingia na Mungu, nasi tunaingia. Jamani, ngoja nikwambie, huwezi ukatoboa kama hakuna agano. Unapo nataka kuwa matajiri, huwezi ukawa tajiri kama hakuna agano. Hiyo weka akilini. Kama hauna agano lolote ambalo umeingia na Mungu au umejiungamanisha naye, hauwezi ukafanikiwa. Yoyote unayemwona amefanikiwa ana agano. Yeyote unayemwona ameinuka kwenye huduma kuna agano lipo. Ukiona huduma inakuwa, ujue behind the scene kuna nini? Hakuna mafanikio kama hakuna nini? Agano. Hakuna kuinuka kiuchumi kama hakuna nini? Agano. Lazima kuwepo na agano. Na wewe leo unakuingiza kwenye agano la Ibrahimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na unapoingia kwenye ile agano la Ibrahimu lazima uingie kutoka ndani, sio uingie tu ili mradi. Uingie kutoka wapi? Kuna watu wanaingia tu kwa kuonesha kwamba mchungaji nami naabudu. Hapana, ingia kutoka wapi? Jana kuna mtu nilikuwa naye hapa kanisani, nilikuwa namwambia kuna watu wanaabudu, wanamwabudu Mungu kwa kupretend. Wanamwabudu Mungu kwa kufanyeje? Yeye unakuta mtu anafanyeje? Ana pretend tu. Nakupokea wewe Bwana. Mdomoni anaongea Mungu wa mdomoni, lakini moyoni mwake yule mtu hajaokoka. Ni moja ya shida ya walokole wengi, wanamwabudu Mungu kwa kupretend, lakini si kutoka wapi? Moyoni. Na ndio maana unakuta uchumi wetu unaanguka. Kwa nini? Kwa sababu tunamwabudu Mungu si kutoka moyoni, lakini kutoka mdomoni. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo, ukampokee Yesu kutoka moyoni, utaziona baraka za Ibrahim kwenye maisha yako. Utapokea baraka za Ibrahim kwenye maisha yako. Utashangaa unainuka kwenye maisha yako. Yesu alikufa msalabani ili tutengeneza. Hilo ni agano la msalaba ambao damu ilimwagika ili sisi tukombolewe. Hilo ni agano la nini? Jamani, wana Yesu alikufa ili sisi tufanyeje? Haleluya. Tuangalie agano lingine ambalo Yesu aliingia. Leo nataka tubadili na maagano. Naomba nisomee Mwanzo 15 mstari wa pili mpaka wa Mwanzo 15 mstari wa pili mpaka wa Somea. Somea hapo.
Abrahamu,
Eh?
Ee Bwana Mungu, utanipa nini?
Bwana Mungu, utanipa nini?
Nami naenda zangu, nami sina mtoto, na atakayemiliki
Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu sina mtoto
na atakayemiliki nyumba yangu
Na atakaye miliki nyumba yangu
huyu Eliezeri.
huyu Eliezeri Mdameski.
Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ni aliye mrithi wangu.
Nalo neno la Bwana likamjia likisema,
Nalo neno la Bwana likamjia na kusema,
huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako
huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako
ndiye atakayekurithi.
ndiye atakayekurithi.
Akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni,
Akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni, nitazihesabu nyota
nitazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu.
kama ukiweza kuzihesabu.
Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki.
Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki.
Kisha akamwambia, mimi ndimi Bwana niliyekuleta kutoka Uru.
Kisha akamwambia, mimi ndimi Bwana. Rudia.
Mimi ndimi Bwana niliyekuleta kutoka Uru kwa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uishi.
Mimi ndimi Bwana niye kuleta kutoka Uru kwa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uilisi.
Akasema, Ee Bwana Mungu, nipataje kujua kwamba
Akasema, e Bwana Mungu, nipataje kujua kwamba nitailisi?
nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama miaka 3 na mbuzi mke miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa.
Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa.
Akampatia hao wote, akawapasua vipande,
Akampatia wote, akawapatia vipande vipande,
akapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua.
Ila ndege hakuwapasua.
Hata tai alipokuwa juu ya mizoga, Abrahamu akafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu,
Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ukamshika,
hofu ya giza na kuu ikamwangukia.
ikamwangukia.
Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni
Bwana akamwambia Ibrahimu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo, watawamilikia watu wale na watateswa muda wa miaka 400,
katika nchi isiyo, watamilikia watu wake, na watateswa muda wa miaka 400, hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mahali pengine.
hata na taifa ile watakaowatumikia nitawahukumu baadaye. Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni agano ambalo Mungu aliingia na Ibrahim ya kwamba atambariki na uzao wake utakuwa kama nyota ya angani, utakuwa mwingi sana kama nyota wa wangapi? Wa angani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoahidi ya kwamba atabariki uzao wake, kitu gani ambacho kilichotokea? Kitu ambacho kilichotokea ni kwamba Ibrahimu akamwambia, nitajuaje kama umenibarikia? Akampa maelekezo hayo, akatoa vile vitu. Baadaye akamwambia, ili ujue ya kwamba nitakubarikia. Akaingia naye agano ya kwamba familia yake, uzao wake utaenda utumwani miaka 400. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hii ilikuwa ni agano ambalo Mungu alilionyesha kwa Ibrahim ya kwamba uzao wake wataenda wapi? Wataenda utumwani miaka 400. Biblia inasema lakini yeye hataenda. Baada ya kupata mtoto Isaka, na Isaka akapata watoto wakaongezeka. Walipoongezeka wakaenda wapi? Utumwani Misri. Wakakaa miaka mingapi? 400 huko Misri. Jamani, Bwana asifiwe sana. Walikaa Misri miaka mingapi? Wakiwa katika utumwa.
Nini ambayo nataka nizungumze mahali hapa? Kuna wakati Mungu mwambie Mungu, kwa nini bariki? Ninaomba Mungu unionyeshe kwa nini natakiwa kubarikiwa. Mwambie Bwana onyeshe kwa nini ubarikiwe. Mkumbushe hizi.